Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tumaini langu mimi hapa uko safi kabisa, lakini kwa upande wangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko freshi kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, siku nyingine tulivu kabisa, siku ya tarehe 18 mwezi huu wa 10 katika mwaka 2022. Bwana, ni Jumatatu fulani tulivu kabisa na Jumatatu ambayo ina upako wa kutosha. Sasa bwana, ni kwamba siku hii hapa ya leo kuna taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo moja kwa moja itaenda kuwahusisha miamba hawa hapa wa mziki huu hapa Bongo Flava katika nchi hii hapa ya Tanzania. Bwana, hapa moja kwa moja nitamzungumzia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, lakini pia vile vile nitamzungumzia na mtaalamu kutoka pale Konde Boy ile ya WCB, na usi mwingine bali ni Diamondplatnumz. Lakini kwa upande mwingine nitamzungumzia na mwanadada ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika upande mzima wa watoto wa kike katika game hili la muziki wa Bongo Flava, na usi mwingine bali ni Zuhura Hassani ama Zuchu. Bwana, hii ni story ama ni taarifa ambayo moja kwa moja inakuhusisha watu hawa watatu, yani Harmonize, Diamondplatnumz na mwanadada huyu hapa ambaye ni Zuchu. Hivyo basi kaa tayari twende moja kwa moja. Sasa ni kwamba tunafahamu kwamba ushindani bwana umekuwa ni jambo zuri, lakini pia vile vile ni jambo ambalo ni baya. Yaani ninaposema jambo zuri inamaanisha kwamba linafanya watu wafanye kazi kwa juhudi, lakini ninaposema jambo baya linamaanisha kwamba ubaya ama ushetani ama fitna vinahusika katika ushindani. Hivyo basi ushindani bwana umekuwa ni jambo zuri, lakini pia vile vile ni jambo baya. Lakini kama unavyofahamu kwamba kila kitu kina positive na negative. Sasa bwana ni kwamba ushindani wa Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz uko wazi kabisa. Yaani kila mtu wa nchi hii Tanzania anaofahamu kwamba ushindani ukoje kati ya Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz. Na tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana, katika mwaka huu hapa tunaweza tukasema kwamba yeye ndiye msanii ambaye anaongoza kufanya nyimbo nyingi katika mwaka huu hapa na katika miezi hii hapa ya karibuni. Tunafahamu kwamba ametoa Back to Back, Nitaubeba, Amelowa na ile nyimbo ambayo ya Mr. Bo ambayo inaitwa Love. Sasa hizi zote ni back to back. Tunafahamu kwamba juzi hapa wiki mbili nyuma aliacha kuachia nyimbo ile pale ya inaitwa Leave Me Alone ambayo ndani yake amewazungumzia kina Mwijaku kwamba akipendwa na Mwenyezi Mungu inatosha, lakini hawa machawa wakae mbali kabisa katika timu yake nzima hii ya Konde Gang. Lakini ukiachilia mbali nyimbo hiyo hapo ya Harmonize featuring Abigail Chams, nyimbo inaitwa Leave Me Alone, tunafahamu kwamba timu nzima ya WCB katika wiki moja na siku kadhaa, yanazungumzia katika wiki moja na siku kadhaa, wameweza kutoa back to back na wao, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba wanajaribu kujibu mashambulizi ya mtu mzima Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Kwa sababu Harmonize ameachia back to back nyimbo kama tatu hivi kwa mfululizo, yani Amelowa, Nitaubeba na Leave Me Alone. Lakini Diamondplatnumz na yeye na timu yake nzima ya WCB wakaenda kuachia back to back. Ukiachilia mbali hizi nyimbo ambazo wameshirikishwa na wasanii tofauti tofauti katika nchi hizi za Afrika na nchi zile za ughaibuni, mwanadada Zuchu naye ameachia nyimbo back to back. Aliachia nyimbo ile pale ya Kwikwi siku 13 nyuma, lakini pia vile vile akaachia na ile nyimbo ya Love ambayo amemshirikisha Adekunle Gold kutoka pale nchini Nigeria katika siku hizo 13 nyuma. Sasa bwana ni kwamba nyimbo ya mwanadada Zuchu imeshika namba 1 on trending na ina takriban views milioni 4 ndani ya siku 13. Lakini nyimbo ya Harmonize ambayo ya amemshirikisha Abigail Chams inaitwa Leave Me Alone imeshika namba 8 on trending. Lakini pia vile vile nyimbo ya pili ambayo imeshika namba 2 on trending katika mtandao ule wa YouTube ni nyimbo hii hapa inaitwa Jug Jing. Hii ni nyimbo ambayo ameimba mtu kutoka pale nchini India ambaye anaitwa Diljit Dosanjh featuring Diamondplatnumz. Hii ni ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona Diamondplatnumz akishirikishwa na msanii kutoka pale nchini India. Bwana, hii ni bonge la ngoma na video kali sana, imetulia, video imepoa sana na video ya Kinyamwezi kupindukia. Bwana, video hii ama nyimbo hii hapa ina takriban views milioni 15 ndani ya siku 11, na ndio maana ngoma hii hapa imekuwa na watazamaji wengi kwa sababu ngoma yake ni kali, lakini pia vile vile Video yake pia ni kali kupindukia, ndio maana watu wengi wamekuwa wakifuatilia ngoma hii hapa katika mtandao ule pale wa YouTube. Sasa ukiangalia katika takwimu hizi hapa utagundua wazi kabisa kwamba Zuchu ameshika namba 1 on trending, lakini pia vile vile Diamondplatnumz ameshirikishwa na nyimbo yao ambayo ameshirikishwa ameshika namba 2 on trending. Namba 1 namba 2 utagundua wazi kabisa kwamba wameingia timu nzima ya WCB, yani Diamondplatnumz na Mdada Zuchu. Lakini namba 3, namba 4, namba 5, yani wote hawa ni watu ambao wanahusika na vitu vingine, lakini mwanamuziki Harmonize nyimbo yake imeshika namba 8 on trending. Hebu fikiria kutoka namba 1 namba 2, ile gap kutoka hapo mpaka namba 8, basi moja kwa moja ndio ameshika mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Ndio maana wadau wengi wamekuwa wamesema kwamba hii ni vita na huu sasa ni uso kwa uso, timu nzima Konde Gang na timu nzima ya WCB. Bwana Harmonize amewapunguza vijana wake, tunaweza tukasema hivyo, amewapunguza vijana wake wawili, yani Ibra amepunguza, yani Killy pamoja na Cheedy, na nguvu imebakia kwa Killy, imebakia kwa Ibra na Angela. Hivyo basi tunategemea kuona mashambulizi yakiwa mengi kweli kweli kwenda upande huu wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile kwenda kwa upande mzima wa wapinzani wao, tunazungumzia record label ile ya WCB. Bwana, tujipange, tusubiri tuone vitu vikali. Na nikukumbusha tu kwamba siku hii ya leo dakika chache nyuma, mtu mzima Konde Boy ameachia video mpya kabisa ambayo imeshirikisha Abigail Chams ya ile nyimbo ambayo inaitwa Leave Me Alone. Bwana, bonge la chupa hii ni tunaweza kusema bonge moja la video la kufunga mwaka katika upande mzima wa Harmonize. Harmonize anazidi kufanya vitu vikali, anazidi kuonesha uwezo wake wa kutunga nyimbo, lakini anazidi kuonesha wazi kabisa kwamba Director Ken ambaye ametoka katika record label ile ya WCB anazidi kumtumia na anazidi kutoa vichupa vikali mno. Bwana, hii ni dongo kwenda kwa upande mzima wa WCB kwamba ukisema cha nini wenzako watasema watakipata lini. Bwana Harmonize anazidi kufanya kazi na Director Kenny, lakini pia vile vile anazidi kufanya back to back, lakini ukiachilia mbali uwezo wa dada Zuchu unazidi kuonekana kwa kushika namba 1 on trending na kufanya mambo makubwa katika game hili la mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, yani kabla mwaka huu haujaisha, tutegemee vitu vikubwa kutoka wanamuziki wetu hawa wa Bongo Flava. Na nikukumbushe tu kwamba Zuchu ameweka wazi kusema kwamba atashindana na watoto wa kiume, hatojali nani wala hatojali nani. Hivyo basi yeye kama yeye mwanadada Zuchu atahakikisha bato lake ni kubwa na bato lake litaenda moja kwa moja kwa watoto wa kiume, kwa sababu watoto wa kike anaona sio saizi yake, yani saizi yake yeye ni watoto wa kiume, na kuweza kufanya competition nao na kukuza game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, cha msingi tu dondosha comment yako, unazungumzaje swala hili hapa la Zuchu kushika namba 1 on trending na Diamond kushika namba 2 on trending, lakini Harmonize kushika namba 8 on trending. Hebu zungumzia swala hili hapo kwa kina, lakini pia vile tuoneshe unatoka comment gani, lakini pia vile make sure una subscribe.